Jana tumepata taarifa kwamba kuna wenzetu wawili wamefungua mashauri Mahakama Kuu ya kupinga uchaguzi huu. Taarifa tulizopata ni kwamba katika Mahakama Kuu masjala ya Dodoma, wakili Godfrey Sabato John Wasonga ambaye yuko based Dodoma amefungua kesi dhidi ya Tanganyika Law Society na mwanasheria mkuu wa serikali akiomba Mahakama Kuu itoe amri ya kuzuia uchaguzi. Hawa ambao wamekuwa wanasema, kina Mwakyembe ambao wamekuwa wanasema Lissu hana sifa, hafai, hafai, hafai. Kesi iliyofunguliwa na Godfrey Wasonga ni kesi ya Wasonga dhidi ya TLS na mwanasheria mkuu wa serikali. Na jana hiyo hiyo imefunguliwa kesi nyingine hapa Dar es Salaam kwenye masjala ya Mahakama Kuu na wakili Onesmo Mpinzile, na wadaiwa wanaolalamikiwa ni wale wale wanaolalamikiwa Dodoma, Chama cha Mawakili Tanganyika na mwanasheria mkuu wa serikali. Godfrey Wasonga na Onesmo Mpinzile ni wanachama wa Chama cha Mawakili wa Tanganyika. Lakini muhimu zaidi, kwa sababu ya kesi hii, ni wanachama vile vile wa Chama cha Mapinduzi. Hawa ambao wamepiga kelele mwezi mzima huu kwamba tusiingize siasa katika shughuli za TLS, wao ndio wa kwanza kuingiza siasa. Godfrey Wasonga mimi amenisumbua tangu mwaka 2010. Alikuwa wakili wa wale wana CCM walionishtaki wakitaka nifutiwe ubunge, na mwaka juzi 2015 alinishtaki vile vile. Ni mwana CCM. Onesmo Mpinzile ni mwana CCM mwingine, na mwaka jana baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka juzi walishtaki jimbo la Kilombero, mwana CCM mmoja anaitwa Asenga Abubakari Asenga alifungua kesi dhidi ya Mheshimiwa Peter Ambrose Juakali. Juakali au Juakali, wakili wake alikuwa Onesmo Mpinzile. Sasa wana CCM hawa na mawakili hawa leo wamekwenda mahakamani wakitaka uchaguzi ambao sheria inasema ufanyike kila mwaka kwa mujibu wa sheria uzuiliwe. Naomba nimalizie kwa kusema mambo mawili. La kwanza, Godfrey Wasonga huyu aliyefungua kesi Dodoma, na yeye ni mgombea vile vile katika huu uchaguzi ambao anataka uzuiliwe. Anagombea nafasi ya ujumbe wa Baraza Kuu la Chama cha Mawakili wa Tanganyika. Katika taratibu za uchaguzi za Chama cha Mawakili kuna kamati ambayo imeundwa kusimamia uchaguzi, inaitwa Kamati ya Uteuzi, Nominations Committee, na kamati hii inaongozwa na Dr. Kibuta Ongwamuhana ambaye ni rais wa zamani wa Chama cha Mawakili wa Tanganyika. Na kamati ya Kibuta Ongwamuhana kazi yake iliyoifanya ya kwanza kabisa ilikuwa kupokea fomu za uteuzi za wale wote waliotaka kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi ujao wa TLS, na kuangalia fomu baada ya fomu, jina baada ya jina, ili kujiridhisha nani anastahili kwa sifa na vigezo vya kisheria vilivyopo kugombea kwenye nafasi anayotaka kugombea. Sasa kamati ya Kibuta Ongwamuhana imenipitisha mimi, imempitisha Kakalau, imempitisha Vicky Mandari, imempitisha Francis Stola na imempitisha Advocate Mwapongo kugombea nafasi ya rais wa Chama cha Cha mawakili wa Tanganyika. Hatuhitaji baraka za Dr. Mwakyembe, hatuhitaji baraka za Rais Magufuli, hatuhitaji baraka za mtu yeyote yule. Tunahitaji baraka ambazo tumezipata za Nominations Committee ya TLS, na wiki ijayo tunaenda kuwaomba wanachama wa Tanganyika Law Society watupigie kura. Wao ndio waamuzi pekee wa nani atakuwa rais wa chama cha mawakili wa Tanganyika kwa mwaka huu unaokuja. Naomba hilo nilimalizie hapo, nizungumzie kesi alafu nikuruhusu.